Hiyo ndio last wagon yetu sisi.
Alqayis, Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia Alqayis, mtu mwerevu, mandana nafsa, ni mwenye kujinadi akajiita katika kamwaliko kamkutano, wa amila ma ba'da almaut, na akafanya kile kitamsaidia baada ya kufa kwake. Ndugu muliobakia, wake kwa waume, ni kila mtu ajiulize iwafanya nini katika siku ambayo lazima ataipitia. Sote sisi tutauonja umauti. Ikiwa iko mtu ana ujanja kuwa atatoroka asionje kikombe hichi cha umauti, basi ahlan wa sahlan, anakaribishwa. Lakini sote tunajua ndugu Waislamu, sio kuwasuta, lakini kila mmoja wetu jamani, mujikaze, jiwekeni katika mielekeo na miendo ya kimtume na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Jiondoeni katika balaa ya mambo ambayo hayakubaliki katika Uislamu. Huu ndio mwito. Hata hatuna haja ya kupewa mawaidha mengine zaidi ya kuona kuwa mwenzetu ametangulia na sisi tutakuwa hapo kesho kutwa. Ndugu zangu, hapa si saa za mawaidha, lakini ni adabu kukumbushana tu kuwa kuna wema kila mtu ajifanyie. Kila mtu anasimama peke yake. Leo hata babake akitaka hawezi kumsaidia, kaka yake akitaka hawezi kumsaidia, au yeyote atakayetaka. Hapa hakuna mtu anakusaidia ukiwa hapo. Yale uliyafanya katika maisha yako ndiyo yatakutetea ukiwa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo
Taratibu, taratibu, taratibu jamaa.
Wewe toka kaburi bwana wewe.
Tuongeze nyuma kidogo. Watu wa taratibu eh. Pole. Hapo kichwa ni hapa eh. Taratibu. Taratibu wewe. Oe. Oe. Yaani kwa toeni kitambaa juu. Toeni kitambaa. Toa jeneza.
Maiti sisi.
Toa zote. Panga upande hiyo yako. Angalia kibla Shipanga. Weka chini.
Atengeneze udongo hapo kama pilo hapo tafadhali. Simweke.
Haya, hapa side pia.
Hapa juu ndio unaona ya 3D. Hapo ni brother. Huku ni wapi?
Shipanga.
Mkanya.
Eh? Shipanga. Kwa shavu. Hapa kwa shavu, kwa shavu.
Mlango ako pale.
Fungua kabisa, weka kwa shavu.
Sasa ni ushauri.
Ndani ya nini? Ya sanda.
Mbili mbili tukisonga mbili mbili.
Hakuna mtu fana bahati mbaya, mtu fana siku zake. Unaweza kupigwa risasi na usife. Unaweza kupigwa risasi na ukafa. Unaweza kuugua malaria na usife. Unaweza kuugua malaria na ukafa. Kuna wale waliugua corona na walikufa, Na kuna wale walikuwa corona hawaku mtu afaki kwa sababu ugonjwa ama kwa sababu ya kitu gani, anakufa kwa sababu umri wake aliokuwa amepewa katika dunia umefanya nini? Umekwisha. Ndio tunasema hakuna cha bahati mbaya mtu kufa. Kufa ni amri ya Mwenyezi Mungu, ama pepo mbaya, ama tulani hiyo pepo ya kifo. Kulu nafsi.
Na kama kulikuwa na deni anakudai, basi wewe familia yake utayaona, ukamweleza ndugu yangu ulikuwa na mdai. Na kama Al-Fatiha.
Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rahim. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma ighfir lahu warhamhu
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma in kana muhsinan fazid ihsanihi.
Amin. Amin.
Wa in kana musii'an fatajawaz anhu.
Amin.
Allahumma ati kitaban bi yaminihi.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma ighfir hayyina.
Amin.
Wa mayyitina.
Amin. Amin.
Wa وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا.
Amin. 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 Amin.
اللهم من أحييت منا فعلى الإسلام.
Amin.
ومن توفيت منا فتوفنا الإيمان.
Amin.
اللهم لا تحرمنا برحمتك بعده.
Amin.
اللهم لا تحرمنا برحمتك بعده.
Amin.
واغفر لنا وله.
Amin.
ولجميع المؤمنين والمؤمنات.
Amin.
والمسلمين والمسلمات.
Amin.
والأحياء والأموات.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu mrehemu ndugu yetu Rabbil Alamin.
Amin.
Mghufirie madhambi yake Rabbil Alamin.
Amin.
Msamehe makosa yake Rabbil Alamin.
Amin.
Mjalie kila la kheri Rabbil Alamin.
Amin.
Kaburi yake uifanye nuru ndani yake Rabbil Alamin.
Amin.
Kaburi yake iwe mayumba yake katika manyumba ya peponi wala yasiwe manyumba ya motoni Rabbil Alamin.
Amin. Amin.
Na jamii zake wote Mwenyezi Mungu ape subira Rabbil Alamin.
Amin.
Na kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu mkizie haja zake Rabbil Alamin.
Amin.
Na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu muondoshee matatizo Rabbil Alamin.
Amin.
Na sisi jamii yote tuko mara mbili hapa, kuna Waislamu na kuna wasio Waislamu, lakini tufanye kama kitu kimoja ndani yake Rabbil Alamin.
Amin.
Ya Allah ya Allah ya Karim.
Amin.
Ya Allah ya Allah ya Karim.
Amin.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kama kuna mmoja wenu wa Christian, manake hii family imechanganyika, kama anaweza kutupa maoni yake ama maneno mawili matatu, hususan kwa
On behalf of the family, kwa niaba ya jamii, wale wote wamehudhuria, tunaomba shukrani zetu sana kwenu, kwa sababu mmefunga makazi zenu, mmefunga shughuli zenu kuja kutufariji na kuja kulia na sisi na kumzika ndugu yetu, mtoto wetu, kaka yetu, bwana yetu, baba yetu. Mungu ndo atawalipa, sisi hakuna cha kuwalipa, hakuna kile tunaweza kuwalipa isipokuwa jaza yake kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. I think kuanzia leo ama Yaumul Arafa, Alhamisi, katika wale wamefunga itakuwa baada ya magharibi, ndio wale pia wamefunga wapate hiyo baraka, si ndio? Na zetu katika Idul Hijja, si ndio? Watu wamefunga siku 10 zile za Hija, wale watakuwa wamefunga Arafa hiyo Alhamisi, ndio Friday tunamkia nini? Eid, si ndio? Tunamsindikiza siku mbili. Eid, siku ya Eid ni Friday, lakini Thursday tutakuwa nyumbani pale Phase 3. Muje nyote kwa jumla vile tuko hapa sote, na wale wa kujaliwa kuhudhuria. Sisi Waislamu tunasema hatuna gadeni ya mazishi. Mazishi tunaitaga fardhu kifaya, wale wako pale wamwakilisha wale wengi, lakini ikifika siku tatu kama maiti ya Kiislamu ijazikwa, inakuwa ni fardhu aini, inakuwa kila Muislamu duniani anawajibika, lazima ile maiti fanye nini? Izikwe. Sasa wale wako hapa wamefanya nini? Wamewakilisha wale hawapo. Tunawapelekea na ujumbe, tutane nyumbani baada salatu magharib. Salatu magharib ni saa 1 usiku on Thursday inshallah.
Inshallah.
Na huyu hakuwa ati amemkosea Mwenyezi Mungu ndio leo ati Mwenyezi Mungu anamwadhibu. Hapana, ni kwa sababu siku zake zimefanya nini? Zimefika. Mwenyezi Mungu anasema ajali ya mmoja wenu itakapofika, yani siku yake ama wakati wake, haisongeshwi mbele wala hairegeshwi nyuma. Huo huo wakati ndio inafanya nini?
Na Mwenyezi Mungu atolewi makosa kwa aliyoyafanya. Tunaelewana? Kuna wakati ni mtoto mdogo au ni baba, tuseme mtoto mdogo wa siku mbili tatu, hata hajauona ulimwengu vizuri, ameenda. Tumeelewana? Au mtoto amezaliwa leo leo na leo leo mamake anafanya nini? Anaondoka, mpaka inabakia kusema ah, si basi hata afadhali huyo mtoto angeenda baki nani? Mamake. Au afadhali mtoto mama angebaki abaki nani? Mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu atolewi makosa katika hayo. Huyu siku zake zilikuwa zimefika Jumaa, saa zingesongeshwa mbele wala kurudishwa, ni wakati huo huo. Kwa hivyo kubwa ambalo kwamba linatakiwa kufanywa ni sisi sote tulioko mahali kama hapa ni kuzingatia, na nyuma yako ukiangalia hayo yote ni makaburi, si urembo wala hayakujipanga yenyewe, automatically yamepangwa. Tunaelewana? Kwa hivyo ukae ukijua na wewe ima ni Muislamu ama si Muislamu, iko siku na wewe utafanya nini? Wewe angalia tu nyuma yako, utakuwa na wao kama au utaletwa wapi? Hapa hapa, au utapelekwa na sehemu nyingine. Yaani ukae ukijua, ukitembea na katika maisha yako ukae ukijua mauti yako nyuma yako. Tuelewana ndugu zangu? Kwa hivyo kubwa ni kumwombea ndugu yetu hapa kuanzia sasa na kuendelea, na mambo anayohitaji ni mambo mawili tu, anahitaji dua zetu na anahitaji sadaka zetu. Tunaelewana? Sadaka itakayotolewa itaendelea kumfikia kwa sasa. Kama ni ya muda mfupi itakatikia hapo, kama ni ya muda mrefu itafanya nini? Itakuwa ni yenye kuendelea. Sasa hiyo ndio upande wa familia. Tuelewana? Sisi tutakuwa tunaendelea na dua kila siku, atakuwa na mwenye kuzipata. Tuelewana ndugu zangu? Kwa hivyo kwa sasa hatuna mengi la kuzungumza, kumwomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirilie maiti wetu huyu, amsamehe makosa yake, kaburi hili liwe ni raudhatu min riyadil janna, isiwe ni kufratu min kufrati niran. Ustadh Yusuf, malizia na dua. Allahumma ighfir lahu waskinahu makana fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu waskinahu makana fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu waskinahu makana fil janna.
Amin.
Allahumma isli thawaba ilayka dhalik.
Amin.
Allahumma isli thawaba ilayka dhalik.
Amin.
Allahumma in kana muhsinan fasid fi hasanatihim.
Amin.
Wa in kana musian fatajawaz anhum.
Amin.
Ya rabbal alamin.
Amin.
Ighfir lil mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wal muslimina wal muslimat.
Amin.
Al-ahya'i minhum wal amwat.
Amin.
Allahumma innaka qaribun mujibu da'awat.
Amin.
Ya qadiyat al-hajat.
Amin.
Ya kafiyat al-muhimmat.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi
Subhana rabbika rabbil izzati wassalamu.
wasallam. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Watu
Ndio tunatoka makaburini sasa hivi, tushazika sasa hivi. Tushazika sasa ndio tunarudi nyumbani. Katika hii sasa hivi.
Rotimi. Dada. Kamba ba. Ona.
Omari.